Nikiwa hapa kijijini nimetembelewa na huyu kijana anaitwa Tony Chaula. Amenishangaza hapa, kaja na hili gari. Sasa hili gari nikiangalia hivi vitu vilivyochanganywa hapa, lakini ndio gari hapa kijijini linafanya. Bwana Tony, Mapembelo wawene.
Naam, naam, naam. Vavene, vavene.
Naambiwa wewe ni Mkinga.
Yeah, mimi ni Mkinga wa kutoka Ikonda Tandala Makete.
Ulenkenga banda kutoka Ikonda Tandala Makete.
Yeah.
Hebu tuambie hili gari lako kwanza, hebu liwashe kwanza, manake nataka nione huyu Mkinga aliyetengeneza gari. Uliendeshe kidogo nione kama linatembea.
Sawa.
Bwana Tony, hebu niambie hili gari umeitengenezaje?
Naam. Hii gari nimeitengeneza kutumia injini ya Ameki horsepower 20.
Hizo sio mashine za kusaga hizo.
Hii ni mashine zile za kusaga zile za awali. Saizi tunatumia umeme, lakini ni mashine ya kusaga, injini yake horsepower 20.
Sasa nikiangalia vitu ulivyounganisha unganisha hapa. Na hiyo steering umetoa wapi?
Hii steering kuna rafiki yangu mmoja alinipa, ni ya Land Cruiser, brand ya Land Cruiser. Alivyoona na idea kutengeneza hii gari akanizawadia hii steering ya Land Cruiser. Kwa hiyo humu nimecombine vitu vya gari tofauti tofauti. Nimetumia gari ya Hilux, nimekuja nimetumia engine ya diesel, nimekuja nimetumia gearbox nyingine ambayo ni high na low. Hii huku. Hii ndo high na low. Hii hapa gearbox high na low.
Kwa hiyo hii gari ina high na low.
Ehe, hii gear river kawaida, hii high na low. Hii hapa ni rejeta cooling system, inatumia rejeta. Ya, kitaalamu hizi mashine ni rejeta hii kwa ajili ya kupoza maji.
Huu utaalamu huu umeupata wapi?
Huu utaalamu, mimi ni mfundi magari. Ila sasa mimi nimejiongeza kuunda yani gari la mimi, lakini mimi ni fundi magari.
Umejifunza kabisa shuleni au mtaani? Huo ufundi wako umeupata wapi?
Nilisoma VETA, chuo cha ufundi, kwa hiyo nina utaalamu wa VETA. Yeah.
Lakini ukiangalia jinsi vitu ulivyoviungaunga hapa vinakuwezesha kuwa na gari lenye uwezo wa kubeba kiasi gani?
Yeah. Linaweza kubeba mpaka tani 2.5 mpaka tani 3, inategemea na wewe mwenyewe ni mzigo gani unataka kubeba.
Na haya magari unauza au ni kwa ajili yako mwenyewe?
Haya magari ni kwa ajili yangu mwenyewe, lakini nina uwezo wa kuunda zingine nyingi kama wakulima watahitaji, kwa sababu hii gari ni ya polini, ni kwa ajili ya watu wakulima na inafanya kazi nyingi. Hii injini unaweza kufunga hapa water pump kwa ajili ya kuvuta maji. Pia unaweza ukafunga jiko la kufua umeme likawa generator, si ndivyo? Pia unaweza ukafanya kazi kwa ajili ya kusomba kuni, kusomba mahindi, kusomba viazi sehemu zenye utelezi, lina uwezo.
Na wewe unalitumia kwa ajili, umelitengeneza kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya shughuli zako au kwa ajili ya kuliuza?
Hili gari nimelitengeneza kwa ajili ya shughuli zangu, kwa maana kwamba mimi ni mkulima afu pia ni mfugaji. Kwa hiyo linanisaidia kwa ajili ya kufuga pamoja na kwenda shambani.
Nikiliona lilivyo hivi, yani liko waziwazi tu, kila kitu kiko nje nje. Una mpango wote wa kuliboresha likawa kwenye hali nzuri?
Na yajibangaiza nikipata pesa hivi halijaisha, ndio maana unakuta kibanda wazi. Nafikiria labda kutengeneza mfuniko na kulipiga rangi, lakini nikiliboresha sana naona serikali itataka vitu hapa ambavyo inatakiwa niwe navyo. Sasa hivyo vigezo mimi nahisi kama ni vigumu sana kuwa navyo.
Nini sasa wito wako kwa wadau, kwa sababu ni ndoto ya watu wengi kwamba nchi yetu iwe na watu kama wewe wanaotengeneza magari?
Mimi kwa wadau ninasema hivi, Kwanza kwa serikali, naomba serikali izingatie vipaji vya watu, kwa sababu unaweza ukatengeneza kitu chenye manufaa, lakini serikali inaona, lakini haiwezi kufanya nini? Kukusaidia. Kukusaidia kwa maana kwamba kukuendeleza kipaji chako. Kitu kingine, vipuli. Nikipata vipuli naweza kuunda gari ambazo ni nzuri zaidi na watu wakatumia kwa ajili ya shambani, inawezekana.
Huko VETA mmejifunza kutengeneza magari ama kuunda magari?
Huko VETA tumejifunza kutengeneza magari yaliyoharibika, lakini sasa kulingana na maisha ya vijijini tunavyokuja huku, inatakiwa utengeneze kitu kinachoendana na mazingira. Kwa mfano chuma kama hichi kinaweza kukusaidia wewe kufanya kazi zote za shambani, alafu kwa gharama ndogo sana ya mafuta. Kwa mfano hii gari inaweza ikatembea kilomita 35 kwa lita 3 ya mafuta, kwa maana inatumia dizeli. Lakini ingelikuwa kama ni injini ya petroli ingetumia hicho kiasi mafuta karibu lita 10 na kitu kwa ajili ya kusovu. Hii hapa inatumia mafuta kidogo sana, yani kidogo sana sana sana. Ndio
Ukiwezeshwa unaweza ukatengeneza kama haya mengi na Watanzania yakawanufaisha.
ninaweza kuyatengeneza mengi sana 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 sana, Watanzania yakawasaidia, hasa wale wakulima maskini wanaoishi vijijini, wale maskini wa mwisho wale, hii chuma inawasaidia.
Haya basi, liwashe gari lako uende zako, maanake naona watu wanaweza wakadhani pengine magumashi hapa.
Hapana.
Kwa hiyo kuwasha mpaka upige handle
Ya, hii gari ina uwezo wa kupiga starter. Nimeshindwa kununua betri kwa ajili ya kupigia starter. Ila nikinunua betri lina system zote za kupiga starter, ishafanyiwa wiring. Ila kwa saizi manyo tunawasha kwa kutumia handle hapa. Hii handle.
Haya, twende